سرى في أرضنا قنديلا يهدي لكل العالمين سبيلا، لينير في الظلمات كل حقيقة، فهما سقى أهل العقول.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, ba'd. Ndugu Islam, tunaendelea na fatawa za haji na sasa hivi tuko katika mlango wenye kuzungumzia masala ya al-ijara fil haji wal umra, kukodi. Kukodi kwa maana mtu kuchukua ujira akaenda akafanya kumfanyia mtu mwingine. Muulizaji anauliza, anasema mimi nataka kwenda haji kwa misingi kwamba nimpe pesa za ujira za malipo yule ambaye kwamba ananipeleka huko baada ya kurejea huko katika miji mitukufu. Yani sasa hivi sina pesa, nakopa, yani kifupi namkopa yule ambaye kwamba napeleka watu hija, na nikirejea ndo nampa pesa zake. Na haya yote ni kwamba yeye mwenyewe huyo mwenye kupeleka contractor amekubali. Jawabu: ikiwa contractor mpelekaji, yani almuqawil, atakubali juu ya hilo, na wewe ukawa unacho kitu cha kulipa deni, lau utakufa huko Maka huko, basi kitu cha kulipwa huyo mtu huko kipo, basi katika hali hii hakuna ubaya. Wallahu tabaraka wa taala a'lam. Nazindua hapa kwamba watu wengi wamezoea kwamba mtu asende Maka mpaka alipe deni. Hivyo taban ndivyo inavyotakiwa, lakini kuna maelezo kuna maelezo. Si kwamba ni hivyo tu wakati wote. Ikiwa lau huku ulikotoka basi una kitu ambacho kwamba lau wewe utakufa kule kitauzwa, kinatosha kuuzwa na kulipwa deni la yule mwenye kudai kwa mfano, basi huzuiliki, unaweza kwenda Maka ukafanya ibada za huko, sawa Hususan ikiwa deni lako unalodaiwa halijafika wakati wake. Lakini ikiwa huna kabisa kitu, umepata pesa kwenda Maka tu, la, katika hali hii huwezi kwenda ulipe deni. Hivyo ndio inavyotakiwa. Na wako wenye kusema kwamba ikiwa atakuruhusu mwenyewe vile vile yule mwenye deni, basi utakwenda. Wallahu tabaraka taala a'lam. Anauliza mwenye kuuliza, anasema, je, unasemaje kuhusu mtu ambaye kwamba kamwajiri mtu akamfanyia haji kwa misingi kwamba nusu ya pesa ampe wakati huo na nusu nyingine ampe akirejea? Je, inafaa hivyo? Jawabu, naam, hakuna ubaya kufanya hivyo, wallahu a'lam. Anauliza mwenye kuuliza, je, mtu ambaye kwamba ana mali, ana uwezo wake, je, anaweza kuajiri hija? Yani yeye akakodi, ikawa yeye ndo akachukua pesa kutoka kwa mtu mwingine akamfanyia hija, ilhali yeye mwenyewe ni uwezo anao, ni tajiri. Je, jambo hilo linafaa? Na ikiwa linafaa hilo, je, zile pesa ambazo kwamba kapewa, pesa ambazo kwamba kapewa na yule ambaye kwamba kamfanyia hija, je, pesa hizo azifanye nini? Aziingize katika jumla mali yake au azirejeshe kwa yule ambaye kwamba amemfanyia hija? Au kilicho bora ni kwamba pesa hizo azitoe sadaka kuwapa masikini wa al-Haram, yani wa Makka au Madina. Na hapa hasa anakusudia Makka taban, kwa sababu ndio ambapo kwamba sadaka hizi zinakwenda. Au awape masikini wa mji wake alikokuwa kutoka, au masikini wa yule mtu ambaye kwamba anamfanyia hija. Mukhtasar wa swala ni kwamba mtu huyu ni uwezo nao, je, akimfanyia mtu hija kwa pesa akachukua pesa inafaa? Na kama inafaa pesa zile azifanye nini? Jawabu ni kwamba ikiwa huyu mtu ni thika, ikiwa ni thika mwenye kuaminika, aminan na mwaminifu, anayajua mambo ya hija, namna gani hija inafanywa, ikiwa yote anajua mwaminifu na anajua namna kufanya hija, basi hakuna ubaya juu yake kufanya hivyo, kuchukua pesa zile akamfanyia mtu haji. Ama ile pesa alochukua malipo yake yale, basi hukumu yake ni namna alivyoajiriwa, ni namna walivyoajiriana. Yani ikiwa mtu huyo kaajiriwa hali ya kuwa yeye, maana yake katika haya mambo ya muamalati ya pesa haya, basi kuna njia mbili: ama utamwajiri mtu hali ya kuwa ni dhaminan au ni aminan. Sawa eh? Dhaminan, mtu ambaye kwamba kachukua dhamana ya kitu, kwa hivyo akiharibu inakuwa jukumu liko juu yake, atalipa. Huyu ndio dhaminan. Aminan, mtu ambaye kwamba nikaaminiwa katika ile kazi, yule yeye halipi akiharibu, yeye akiharibu yule halipi. Sawa eh? Isipokuwa itapobainika kwamba kafanya kusudi au kafanya uzembe, lakini yule kwa kawaida halipi, aminan. Kwa hivyo shekhe hapa anasema kwamba ikiwa ataajiriwa hali ya kuwa ni dhamina, mwenye kuchukua dhamana, kwa hivyo mtu huyu atachukua kile ambacho kwamba kimezidi katika matumizi ya haji, basi kinakuwa ni juu yake yeye mwenyewe, hakiwi juu ya yule ambaye kwamba anafanyiwa haji. Kwa mfano haji gharama zake ni riali 100 tuseme. Akaenda kule katika shughuli zake akatumia riali 110, riali 10 ile ni juu yake. Sawa eh? Huyu ndio kaajiriwa hali ya kuwa nani? Dhaminan. Sawa eh? Yeye haki anafanyiwa hija inakuwa hahusiki na kilichozidi. Kwa mfano akafanya kachinja mbuzi au kachinja kondoo kwa mfano, akaja akaonekana kama kondoo yule aliyomchinja hafai, kwa hivyo anakuwa yeye ni dhamana, atamlipa kwa pesa zake mwenyewe kwa sababu yeye ndo alomchinja. Huyu ndo nani? Dhaminan. Lakini naam, na huyu mtu huyu vile vile si hivyo tu, ikiwa kitabaki kitu katika yale alopewa, basi inakuwa ni chake mwenyewe tena, si kwamba akirejeshe. Kapewa riali 100 bwana, hizi matumizi, hii ndio pesa yako ya kwenda hija, riali 100. Fahamu, wakakubaliana hapo riali 100 hapo. Kwa hivyo hata kama matumizi yatazidi na kuwa yakizidi na kwa juu yake, na kizikibakia na kwa pesa zile pia ni zake mwenyewe. Sasa pesa zile zikibakia ana khairi yake, akitaka atawapa maskini Waislamu au atazitumia kwa njia yoyote ya khairi, khairi yake mwenyewe, ni pesa yake. Je, akiajiriwa hali ya kuwa ni mwenye kuaminiwa aminan, basi huyu anakuwa anakwenda kule kwa mujibu wa kiwango cha matumizi ya kule inayotumika. Matumizi ya kule yote yanatumika ni 150, basi atapewa 150. Sawa eh? Na kama alizotumia mwenyewe kule, yani kama zimezidi, ujira umezidi au umepungua, hivyo ndio itakavyokuwa. Lakini haya mengine maelezo tuna faida tumepata kutoka kwa shekhe. Suala hasa lilikuwa je, pesa zile, je kwamba hiyo jambo hilo linajuzu au halijuzu? Jawabu naam, linajuzu. Na kama linajuzu, pesa zile azifanye nini? Ni kwamba pesa zile khiari yake ni zake mwenyewe, akitaka kwa maskini atawapa kwa pahala popote, hata akitaka kuchukua mwenyewe atachukua. Wallahu tabaraka wa taala a'lam. Anauliza mwenye kuuliza, anasema mtu ambaye kwamba haoni vizuri, hasikii vizuri, hawezi kwenda na hali yake imekuwa dhaifu, je, inajuzu yeye kumwajiri mtu mwingine amfanyie hija? Na je, kuna kiwango maalumu cha pesa? Jawabu, hakuna ubaya, kuna ubaya mtu kufanya hivyo, na kiwango cha pesa au malipo ni kwa mujibu wa walivyokubaliana, wala hakuna kiwango maalumu. Wallahu tabaraka wa taala aalam. Swali, unasemaje kuhusu mtu ambaye kwamba kaajiri kiasi cha hija 6 takriban, yani yeye kachukua pesa kwa watu ili awafanyie hija, wanafika watu 6. Watu 6 hawa si kwamba anawafanyia wao, ni kwamba watu hawa wana watu wao wameshakufa, ndio ambao kwamba ametaka wafanywe hija, na mpaka sasa hajaifanya hata hija moja yeye kwa ajili yake mwenyewe, hajafanya hija hata moja yeye mwenyewe, yani yeye mwenyewe hajahiji bado, lakini kachukua pesa kwa watu, wanafika watu sita kwamba wafanyie hija kwa maiti zao. Na mtu huyu akajifanya kwamba yeye inajuzu, na akafanya hivyo kwa lengo gani? Kwa sababu anataka pata zile mali zao. Je, jambo hilo linajuzu? Na vipi ataweza kujikomboa katika hayo? Jawabu, kitendo hichi hakijuzu, na kwake yeye inampasa kutubia na kuzirejesha mali zote alizochukua kwa wale ambao kama wamemwajiri, arejeshe wenyewe, halafu ahiji hija yake mwenyewe, ajihijie mwenyewe, sio hiji watu. Ila hali mwenyewe hajahiji na akafanya kama hivyo alivyofanya. Kifupi ni kwamba pesa watu yarejeshe, na hayo yote hayajuzu. Je, swali. Je, unasemaje kuhusu mtu ambaye kwamba kaajiri hija, yani anachukua pesa kumfanyia hija mtu mwingine na akafatana na mwanawe mdogo? Je, jambo hilo linajuzu? Hija hiyo inajuzu ambayo kwamba kaihiji? Jawabu, ikiwa mwenye kuuliza makusudio yake ni kwamba mtu huyu atapotufu al-Kaaba atakuwa kafatana na mwanawe, atapokuwepo Arafat atakuwa na mwanawe, na sehemu zote zile ibada zote itakuwa anazitekeleza pamoja na mwanawe, basi jambo hilo linajuzu, halina tabu, halina mushkila, kwa sababu mtoto atakuwa anafanya ibada kwa ajili yake mwenyewe, na wewe na yeye yule anafanya ibada kwa ajili yake, kwa ajili yake, yani anamfanyia yule mtu ambaye kwamba aimwajiri. Kwa hivyo hapo hakuna ubaya, wallahu tabaraka taala a'lam. Swali: je, mnasemaje kuhusu mtu ambaye kwamba ni ummi, illiterate, hajui kusoma, hajui kuandika, hajui chochote, lakini ametaka kumfanyia mtu hija kwa pesa, pamoja na kuelewa kwamba mtu huyu anakaa na maulama, anakaa na mahujaji na anajua sharti zote za hija, namna hija inavyofanywa na umra, na tayari ameshajifanyia hija yeye mwenyewe. Je, mtu huyu inafaa yeye kuwafanyia watu hija kwa pesa na yuko katika hali hii? Jawabu, naam, inajuzu kwa sharti kwamba aulize kila ambacho kwamba hakijui hukumu yake kabla hajakifanya, ili asije akafanya kitu kwa ujinga. Wallahu tabaraka wa taala aalam. Swali: je, unasemaje kuhusu mtu ambaye kwamba kahiji kujihijia mwenyewe nafsi yake na akataka kuajiri hija ya mtu mwingine, yani kuchukua pesa ili amhijie au amfanyie hija mtu mwingine, na mtu huyu hajui chochote katika mambo ya hija? Je, inajuzu yeye kufanya hivyo? Yani yeye kafanya hija tayari, lakini hana ilmu ya mambo ya hija. Je, anaweza akaajiri hija kutoka kwa mtu mwingine akachukua pesa akamfanyia? Jawabu, haifai kwake, haifai kwake kuchukua pesa au kuajiri hija ya mtu mwingine madamu au isipokuwa awe ni mwenye kujua namna ya ibada za hija zote, maarifa ambayo kwamba au ujuzi ambao kwamba utamwezesha yeye kuzitekeleza ibada za hija kwa namna ya sharia ilivyowekwa. Vinginevyo mtu huyo atakuwa anajitia hatarini. Wallahu tabaraka wa taala a'lam. Tofauti na mtu wa mwanzo, yeye hakusoma lakini kufanya hija anajua. Huyo pili hajui kabisa. Kwa hivyo yule alikuwa hakusoma lakini hija zote, mambo yote hija anajua, atakwenda, lakini kama shekhe alivyosema kwamba asije akafanya kitu alichokuwa hakijui pasi na kuuliza mashekhe. Swali: je, inafaa mtu kuchukua pesa akaajiri hija au umra? Samahani, akaajiri umra tu hapa kasema, yani akaajiri umra, yani kuchukua pesa akamfanyia mtu umra, akamfanyia mwanamke au mwanamume. Je, na wanaume na watu hawa bado wako hai? Yani mtu akachukua pesa kumfanyia umra mtu huyo ni mwanamke au ni mwanamume, lakini wote wako hai, kwa mwanamke yuko hai, mwanamume yuko hai. Je, hilo linajuzu? Jawabu, umra Hafanyi mtu aliyokuwa hai, hilo halijuzu. Umra kwa aliye hai halijuzu, isipokuwa ikiwa umra hiyo sio umra lazima, ni umra nafila. Kauli sahihi katika madhehebu nyingi za Kiislamu ni kwamba umra ni lazima, Umra ni lazima kama vile ambavyo kwamba hija ni lazima. Hii ndio kauli ambayo kwamba inategemewa na maulama wengi. Wako wanaona kwamba umra si lazima, lakini umra ni lazima, ndio kauli ya wale wengi. Kwa hivyo ikiwa umra nafila, hiyo ndio ambayo kwamba kuna khilaf baina ya maulama. Je, anaweza kumfanyia au hawezi kumfanyia? Tena naongezea hapa, wanakhtalifiana vile vile kuhusu mtu kumfanyia umra mtu ambaye kwa maana ajnabi, si mtu wake karibu yani. Khilaf vile vile. Wallahu tabaraka taala alam. Anaendelea shekhe anasema, lakini wameruhusu baadhi ya maulama kuchukua ujira juu ya hilo, isipokuwa kilichokuwa bora zaidi mtu ni kuacha kuchukua ujira. Kilichokuwa bora zaidi ni kuacha kuchukua ujira, kwa sababu jambo hilo ndani yake lina hatari. Kwa sababu mtu kufanya taksir akazembea, wakati mwingine akaacha kilichokuwa kinamlazimu, ni jambo ambalo kwamba linaweza kumtokezea mtu yote, si jambo ambalo kwamba linaweza kuaminika hilo. Wallahu tabaraka wa taala a'lam. Tunaishi hapa, nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yataqabbala minna wa 'anil hujjaj hujjaj baitillahi al-haram. Wa sallallahu sallam baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Inshallah tutaendelea sehemu inayofuata. Bado fatawa hizi za mambo ya ijara ni nyingi, ni refu.
ومقيلا.
Ahsante.
هدي من الرحمن ظل وارف، يحيي الوجود لكي يعود جميلا. فتسامت الأرواح تسبيحا له، وسرت ترتل قوله ترتيلا. هذا سؤال الذكر فينا هاديا، يسقي قلوب السائلين دليلا، يسقي قلوب السائلين دليلا.